Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mino TV? Karibu sana kwa mara nyingine na asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa dhati sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Achana na stories za King Kiba kumjibu Harmonize kupitia X, mtandao ambao zamani ulikuwa ukitambulika kwa jina la Twitter. Hili ni jambo lingine jipya kutoka kwenye ukurasa wa King Kiba. Kupitia akaunti ya Twitter, Alikiba masaa 22 yaliyopita alichapisha namba za Kirumi ambazo walio wengi kwa kweli wameshikwa na bumbuazi na kumuuliza Alikiba kuna nini ambacho kinaendelea na why ameamua kutumia namba za Kirumi katika kuwajulisha mashabiki kwamba kuna jambo ambalo anataka kuja nalo. Nilishakwambia hapa hapa kupitia Mino TV kwamba Alikiba mwaka 2023 kabla hujapinduka kuna jambo kubwa ambalo anatarajia kulifanya, lakini bado alikuwa hajaannounce chochote kwamba ni lini atalifanya jambo hilo na ni jambo gani haswa watu hawajalijua. Lakini hii ni kutoka kwake. Ameandika tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023, lakini pia akaandika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukitambulika kwa jina la Twitter, na akamaliza na hashtag ya King Kiba. Sasa watu wengi wanajiuliza hii ina maana gani? Kwa nini King Kiba ameandika maneno ya namna hii? Kipi ambacho kinakuja haswa? Sasa hizi ni baadhi ya comments za watu. Hii posti ina masaa 22 na tayari imetazamwa na watu 53,400 ndio ambao wameitazama hii post ya King Kiba, na hizi ni baadhi ya comments za watu. Kuna huyu anaitwa mwandishi anasema sasa mpaka uweke XX nyingi ili utuchanganye, anauliza hivyo. Lakini kuna anaitwa mchunguzi anasema nifahamishe kabla sijasema uongo, natangaza kuna ngoma inakuja. Huyo ni shabiki wa King Kiba anasema, lakini wamekuja akafafanua hapa kwamba Alikiba ameandika tarehe 8 mwezi wa 12 2023 na tarehe 20 mwezi wa 12 2023. Ngoja tusubiri balaa hilo. Kuna Nesi Mkuu anasema mwendo wa Kirumi. Donald anasema nikizeeka kitu pekee kwenye tasnia ya muziki nitakachowavimbia wanangu ni kupata nafasi ya kusikiliza nyimbo za King. Huyu anasema anaitwa Khalid bin Waled anasema kwa mara ya kwanza leo nime apply kitu nilichojifunza shuleni. Huyu mwingine amesema hapa Alikiba ameandika tarehe 12 tarehe 20 mwezi wa 12 2023. Kuna mwingine hapa anaitwa Mikarito Classic anasema Harmonize featuring King Kiba or King Kiba featuring Harmonize, trust me, hilo goma ndo la kufungia mwaka, ndo goma la kusomba matuzo pale TMA, trust me. Huyu amesema hivyo, anasema kwamba anahisi ni ngoma ya Alikiba na Harmonize. Anasema muamini hiyo ndio itakuwa ngoma kufungia mwaka na Alikiba na Harmonize watatoa matuzo mengi ya Tanzania Music Award. Lakini anaitwa Boniface Bonafide anasema King Kiba yameweka tu hiyo hashtag DMP IPS anasema umesahau MMXM, sijaelewa anamaanisha nini. Lakini Eddie anasema hizi ni tarehe bila shaka. Lakini Aliko anasema leta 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 goma hilo. Harris Malone anasema real mean of yo is ye baba, tuondoke bro. Official Alikiba. Huyu anauliza ina maana gani, ni shabiki ali huyu. Michese Julius anauliza yeye, anasema sasa swala la tarehe 12 unaanza leo, mbona kama unatafuta attention kwa sana eti official Alikiba, alafu ukute goma yenyewe itakuwa mbaya. Kwa hiyo comment za wadau ni nyingi sana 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 kwenye ukurasa huu wa Alikiba wa X, zamani ilikuwa ikiitwa Twitter, wakimreply juu ya hichi ambacho ameandika mwezi wa 8, mwezi wa 12 tarehe 8 2023 na mwezi wa 12 tarehe 20 2023. Sasa hatujui kuna kipi ambacho Alikiba anakileta, so wewe endelea kukaa karibu ya page za Alikiba, lakini pia kaa karibu ya Mino TV ili tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.